Dada nyamaza. Dada nyamaza. Nyamaza dada.
Jamani. Sisi umetuacha. Sisi. Amka basi. Dada nyamaza.
Nyamaza dada.
Jamani, please.
Nyamaza. Dada nyamaza dada. Nyamaza dada. Nyamaza. Dada nyamaza. Dada nyamaza. Dada nyamaza. Dada nyamaza.
Dada nyamaza.
Dada nyamaza. Dada nyamaza. Dada nyamaza.
Wewe kinakuuliza nini? Nakuuliza kinakuuliza nini? Unajua yule kafa na nini? Unajua kafa na nini?
Ndio mama mdogo, mimi najua tu hizi ni mbinu za watu, kwa sababu haiwezekani mtu usiku amelala ndani, asubuhi umuone polini kufa.
We, koma. Tena ukome, uchuru wako kalili yako ukome.
Lakini mama mdogo acha kumkoromea dada, labda huenda mtu kitu anakijua.
Akome, anakijua
Basi simkoromee hivyo.
Yana alilia wala anajua kutoka.
Kama kitu kimemuuma asilie.
Tena koma.
Wewe dada nyamaza.
Tena koma.
Labda kimemuuma. Dada nyamaza. Dada nyamaza.
Vijana wangu, poleni kwa msiba. Lakini kwenye swala lenu la kuondoka kwenye hiki kijiji, nipende kuwaambia haliwezekani kwa sababu kilichowaleta hamjamaliza, na kijiji chetu kinategemewa uwepo wenu kwenye elimu mlichoanza kutupatia. Hivyo basi mtaendelea kuwepo na sisi mpaka mtakachokimaliza kilichowaleta. Na kuhusu swala la kifo cha mwenzenu, na tutaendelea kulifanyia kazi.
Wewe unasema tusiondoke wakati mauaji yanazidi kuendelea. Kikulacho kinguoni mwako na ngoja ngoja umize matumbo. Heri ya lawama kuliko fedhea. Chifu, sisi tuache tuende. Habari ya kifo mtafuatilia mdogo mdogo kwenye kijiji chenu. Sisi acha tuende tu.
Ni kweli chifu, wanapaswa kuondoka.
Sisi tuache tuende tu. Maana si kwa hali inaendelea hapa kijijini. Alafu unasema tubaki? Swala gumu kwangu.
Ni kweli chifu, wanapaswa kuondoka. Maana kwa vifo vinaendelea hapa kijijini naweza kutetea balaa, kwa sababu wanapendelea kuzidi kukaa hapa, balaa zinazidi kuongezeka. Nachona mimi wanapaswa kuondoka. Wataendelea kukaa hapa, watatea matatizo makubwa sana. Kwa hiyo naomba chifu, hawa wanapaswa waondoke. Wakiendelea kukaa, balaa zinazidi kuongezeka.
Ni kweli wile unachoongea, lakini sasa hivi hawa vijana na umuhimu mkubwa sana hapa kijijini hapa, bado na umuhimu mkubwa sana katika kijiji chetu, kama chifu alivyosema. Chifu ameona mbali, ni bora tu wabaki.
Kwa kuwa chifu amesema wabaki. Kwa kuwa chifu amesema wache wabaki ili mchezo huu uendelee.
Mamdogo, huo mchezo gani? Alichoongea chief ni cha muhimu sana. Vijana, mnastahili mbaki hapa. Kuhusu usalama, tunawaahidi tutaongeza umakini na ziada pia, sawa? Hakuna umuhimu wa kuondoka, maana umuhimu wenu mkubwa sana kwetu. Tunawahitaji mbaki. Sawa jamani? Au chifu unasemaje?
Sawa kabisa.
Sawa sawa.
Nilichokiongea kweli kiko makini.
Hapana chifu, wanatakiwa waondoke. Unaposema wabaki, matatizo yanazidi kuendelea katika kijiji chetu, kwa sababu ukija kuangalia toka wafike wao matendo yameanza katika kijiji chetu. Tulikuwa tunakaa kwa amani sana, leo hii wamefika wao matatizo. Hamisa mchumba wangu, hivi kwa nini toka mmoja tokea hiyo kijana upo katika hali hii? Usitaki kufanya niamini kile ninachohisi. Kwa nini sijakuzoea katika hali kama hii? Leo nafika hapa na kuona nalia.
Wile, hii hali lazima initese kwa sababu nahisi kabisa wewe ndio muhusika. Alafu mbona hisia zako zimeenda tofauti? Mimi yule kaka sio mtu wangu, mimi nilimfanya kama rafiki tu, lakini wewe umeenda kuchukua maamuzi yako, umemuua kijana wa watu. Basi bora hata ulivyohisi ungenifuata ungeniuliza basi.
Lakini wewe umefanya tu.
Ina maana unataka kusema mimi ndo nilimuua yule kijana? Hamisa, kwa nini unashutumu kwa mambo ambayo nisiyofanya?
Uwe umeua, uwe hujaua, lakini kaa ukijua kama umemuua wewe, basi Mwenyezi Mungu akuadhibu.
Sawa, mimi muuaji na nitaendelea kuwa muuaji, ila nikwambie kitu kimoja, ulichokifanya nilishakijua toka mwanzo kwamba yule kijana ni mchumba wako. Sikutaka kukufuatilia, ila niseme asante.
Kumbe ulishajua ndio maana umemuua. Eh? Hivi leo tu umemuua huyu mtu usiyomjua, alafu eti leo nije nikae na wewe? Ukikaa na mimi utanifanyaje? Si utaniua wewe?
Nimekubali mimi ni muuaji na nitaendelea kuwa muuaji, nitaendelea kuwa muuaji. Niseme asante.
Ndio, nenda. Mwanaume muuaji kama wewe nakaa na wewe mimi.
Wile, kwa sasa hivi jambo hili tunatakiwa tulifanye kwa haraka sana. Tunapaswa kuwa makini kwa sababu sasa hivi upele umempata mkunaji. Hata hivyo, chief ametoka, ameenda kufanya jambo hilo hilo. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini kwa sasa.
Nilikuwa nasema mkachifu, maana hata mtoto wako jambo hili limemuuma sana. Kwa hiyo tunapaswa tuwe makini sana, tusione jambo hili dogo dogo, ni jambo kubwa sana. Tuseme tuete uzembe tukapotea sisi wote hapa.
Sawa, nimekuelewa.
Mke chifu Wile, kwa maana nilimuona mtoto wa chifu na binti yangu, sijajua kama alikuwa anazungumzia nini.
Wala kome.
Wakome. Hamisa, najua unahuzunika sana kuhusu jambo la mauaji lililotokea, ila kwa haraka haraka umegundua nini juu ya mauaji hayo?
Disuza, Najua nikikwambia huwezi kuniamini, lakini wahusika ni mama yako, mamangu mimi na baadhi ya walinzi wa chifu. Hivi D'Souza, wewe kama mwanaume unalionaje hili swala?